Kuna baraza inaitwa Baraza la Ardhi. Hili baraza lina hadhi ya mahakama, lakini ni chombo cha serikali. Ni chombo muhimu sana, hasa kwa mkoa wetu wa Kigoma, ambao ni mkoa wenye ardhi nyingi na kubwa, lakini migogoro mingi ya ardhi pengine kuliko mikoa yote. Kwa nini? Moja, wananchi hasa wa Kigoma hapa hawataki kutoka Kigoma. Ndio wanazunguruka hapa hapa tu chini ya nini Mandiga si wapi. Basi mgogoro wote tunazunguka milima, mzee tuachie milima hii hivi. Oh mzee, milima yetu hii si Ujiji. Watu wajengi nyumba. Nyumba zile zile za zamani, samahani nitumie neno baya, zinawekewa wakili. Unajua kama Tabora na hapa, ile miti ya kuzuia kuta usianguke wanatania wanaita wakili. Nyumba zinazidi kuwekewa mawakili tu. Vizazi na vizazi, people are not building houses, are not building homes. Wametegea, wanang'ang'ania vyumba vya zamani vile vile vilivyoachwa na wazee, wamechoka. Ni washauri, tokeni Kigoma, nendeni nje huko mkajenge, mkalime, mkafanye mashamba na sehemu za maendeleo. Waliotoka ni wasomi wote, wamekimbilia Dar es Salaam, Arusha, sijui wapi. Wengine tuliobaki hapa tunazunguruka hapa hapa. Yaani asubuhi ukitoka, asubuhi unatoka nyumbani unapanda halmashauri, ukiona vibahasha vilivyoshikwa kwa pani na watu, yani imekuwa ile ni kama ndio kazi. Tubadilike. Ni kweli baraza letu la ardhi limezidiwa, juhudi zinafanyika. Kwanza tulishakubaliana na msajili wa mabaraza kwamba lifunguliwe baraza lingine Kibondo. Wakasema hakuna miundombinu, sisi tumetengeneza. Liko jengo, tumejenga choo kipya, tumeahidiwa, tunasubiri. Na mwanasheria wetu wa mkoa juzi alikuwa na majadiliano na huyo mwenyekiti wa mkuu wa hayo mabaraza. Watu wengi wanaelewa sheria za msingi, na hii pengine ndio sababu kumetokea huo mrundikano. Lakini ni washauri jambo moja, unapoingia kwenye ushindani ukubali kushindwa. Hilo ndio tatizo kubwa la ndugu zangu hapa mkoani kote, kuanzia Kakonko mpaka Kigoma. Wananchi hawaamini katika kushindwa. Ukishaweka akili yako kwa wewe si huwezi kushindwa, kwanza utapoteza muda mwingi kwa shauri ambalo lingemalizika ukaendelea na shughuli nyingine. Lakini vile vile utaathiri afya yako. Wewe kila wakati umenyongeana tu. Kila ukiona binadamu wenzako wote wanakuonea wewe. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, ukiamua kuingia kwenye ushindani wa swala ama la jinai ama la madai, ukubali kushindwa. Lakini shauri lingine, kuna baadhi ya watu ni waongo sana, na uongo unatuchelewesha. Mambo ya kutunga tunga tu. Kila kiongozi mpya akija au kiongozi wa kitaifa akija, uongo unatungwa tu, uongo tu. Kuna baadhi wakija kwangu pale, unamwangalia, unamsikiliza, unamwambia wewe muongo. Ndio, wewe ni muongo. Ondoka, funga mlango ukiwa nje. Ndio. Inatuchelewesha sana. Mara waziri mkuu ameagiza, mara wameshafika kwa rais ameagiza. Ukija ukikaa naye uongo tu. Au ameshalipwa, lakini anafikiria serikali ni chombo cha wajinga, kwamba nimeshalipwa sasa nitunge uongo nilipwe tena. Serikali iko imara bwana, haitaki kuonea wala kuonewa.